Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivisema moja kwa moja, lakini kutomlenga Diamond Platnumz, lakini tu ikionekana kabisa maneno yale pale yanaenda kwa Diamond Platnumz, ni kuto kujisahau katika hii dunia na kuona kabisa katika hii dunia tumekuwa tumefika na hakuna mtu yote ambaye anaweza akatubabaisha. Lakini unachotakiwa tu kujua kabisa katika dunia hii inatakiwa uplay sana fair, kwa sababu dunia hii ina vitu vingi sana, ina maajabu yake mengi sana ambayo kama hajakukuta unaweza kuona kila mtu ni mjinga, lakini at the end of the day lazima tu utambue kwamba hii dunia bana ina vitu vingi sana ambavyo wewe kama wewe pia vinaweza vikakuchanganya, lakini pia usiweze kupata majibu yake. Na haya yote inaonekana ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na imani ya Mwenyezi Mungu, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wakiamini Mungu, na hata Tanasha Donna Oketch ambavyo watu wengi walikuwa wakimhisi kwamba inawezekana mziki wake unaweza kukua kwa sababu ya waganga, lakini pia Tanasha Donna Oketch aliweza kuweka clear kwamba bora angeacha mziki kuliko kutumia mganga eti aweze kutrend au aweze eti kufanya mziki wake ukue. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho tunakiona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa msichana ambaye amekuwa akijielewa sana, na kila mmoja angetamani kuwa na mahusiano na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anaonekana akiwa clear sana, lakini pia akionekana ni mwanamke ambaye amekuwa akijitambua na akijua ni vitu gani ambavyo amekuwa akivifanya katika maisha yake. So kitu hiko hapo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the best female, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijitambua na wakijua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimweka na kwenye kundi fulani Tanasha Donna Oketch kwamba ni moja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wanatakiwa wapate respect kubwa sana, kwa sababu mtu yoyote asingeweza kufanya kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kwanza anaonekana ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na roho nzuri sana ambayo hata kama ni wewe ungeweza kumu-appreciate, lakini pia ungeweza kumpa credit zake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always, hata kama amekuwa na mapungufu yake, lakini amekuwa na mapungufu makubwa, mapungufu madogo sana kuliko ule udhaifu wake ambao umekuwa pia ni mdogo, lakini pia amekuwa na imani kubwa sana, lakini pia amekuwa na mambo mazuri sana ambayo kila mmoja amekuwa akitaka na watu wengi wamekuwa wakimuiga Tanasha Donna Oketch as a. Yes, Tanasha Donna Oketch bwana, kusema za ukweli tunaweza kusema yule ni mwanamke ambaye ana imani yake. So Tanasha Donna Oketch angeweza kusema vitu fulani hata kama vingeweza kumkera mtu fulani, lakini vingeweza kumjenga vile vile, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba dunia hii kusema za ukweli tumekuwa tukipita tu, lakini kila mmoja anajua just we pass on this world, na hakuna mtu ambaye ataishi milele. So inabidi tuwe fair sana kuhakikisha kwamba tunaishi kwa usawa, lakini pia tunapendana, lakini pia kujali hisia za kila mmoja, kwa sababu kila mmoja bwana hisia zake zingeweza kumwathiri na zingeweza kumletea matatizo mengi sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiamini kabisa kwamba dunia hii hapa tunapita, na akiamini kabisa kwamba kila mmoja ambaye angeweza kufanya kitu chochote kile, basi angeweza kutia juhudi katika kitu hicho hapo, basi angeweza kufanikiwa, wala haina haja ya kuleteana majungu, wala haina haja ya kuanza kuleteana visa na matatizo ama vizingiti vingi. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni kati ya mwanamke ambaye tunamuona kabisa ni mwanamke ambaye hataki visa na mtu yoyote na ameshaamua kumove on kwenye maisha yake, whatever the case, kwamba Diamond Platnumz atafanya kitu gani au fans wa Diamond Platnumz watamwataki kiasi gani, bali Tanasha Donna Oketch alichoamua kwamba ni ameshachoka visa ambavyo vimekuwa vikiendelea katika maisha yake yeye na Diamond Platnumz, bali kwa sasa hivi yeye anachoangalia tu Ni maisha yake na kuhakikisha kwamba vitu ambavyo ameweza kuvitarget vinaweza kwenda, vinaweza kusonga, na kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kumsaidia na vitu vyake viwe kamili na viwe clear, na kitu hicho hapo ndicho ambacho amekuwa akiomba Tanasha Donna Oketch, na kutotaka tena vile visa ama yale vitu ambayo amekuwa yakihappen ama amekuwa yakiongelewa sana na watu yasiweze tena kujirudia na asiweze tena kuweka kichwa chake ama akili yake. So bwana, tabia ya Diamond Platnumz ni tabia fulani hivi ya kukomesha komesha, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz yeye kama yeye amekuwa akifanyaga vitu vyake, na yeye kama yeye, unajua Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye ni entertainer, so kila kitu kwake ambacho yeye kitaweza kutokea basi ingekuwa ni fursa. So na ndio maana mtu kama Diamond Platnumz amekuwa haishiwi visa, haishiwi vibweka, haishiwi kila kitu ambacho kitaweza kumdisturb Tanasha Donna Oketch, ili mradi tu sometimes aweze tu kuonyesha kwamba kuna something ambayo ipo kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch, na sometimes inaingiaga as a kiki, lakini sometimes anafanya vile kwa sababu labda ndo ana roho hiyo hapo. So vitu ambavyo kusema za ukweli vituko ama vile visa vya Diamond Platnumz kuisha kwa Tanasha Donna Oketch, sijajua vitaisha lini, bali mimi ninahisi vitazidi kuendelea tu kwa sababu ya jinsi ambavyo Diamond Platnumz yupo hivyo. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanakuaga clear sana, lakini pia vitu ambavyo amekuwa akivifanya au akivisema basi ni vitu ambavyo vinakuaga straight sana, so vitu taarabu wala mafumbo hapana. Yeye huwa akiamuaga kusanukaga kitu basi anasanukaga. Lakini bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao tunaweza kusema kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao wamebarikiwa sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli hutamuona akifanyaga vitu vya ajabu, lakini pia ungeweza kumuona hata kama angekuwa na ugomvi na Diamond Platnumz, lakini angeweza kutumia maneno ya hekima. Hauwezi kumkuta hata siku moja eti Tanasha Donna Oketch analipuka au anaongea yani ile to the fullest, yani akaongea matusi tu. Hapana, Tanasha Donna Oketch sio mtu wa hivyo, bali Tanasha Donna Oketch ataongea kistaarabu, hata kama atakuwa atakasirika, atalia, atafanya nini, lakini hutamkuta hata siku moja akaanza kuongea zile maneno ambayo hayafai. Ebana, fans wangu wa nguvu kabisa, sasa hivi ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako. Unaweza kuandika maoni yako hapo chini na kutuambia kitu gani unafikiria ambacho kusema za ukweli kitaweza kujenga, lakini pia kitaweza kushawishi watu wengine wataweza kuelewa kitu kama wewe utakuwa umeelewa kitu fulani. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ebana, WeAreLiveOnTrends.